Na yoyote atakayemtetea HARMONIZE, na yeye tunakula naye sani moja. Na dua linakuja, dua la moto. Ahlal Badri inakuja, Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri ya HARMONIZE. Na hivi ninavyosema, HARMONIZE hatafanya shogo sehemu yoyote, hatopiga, hatosimama jukwaa lolote. Kampeni zinakuja, hatosimama jukwaa lolote. Wallahi wabillahi watallahi wataufiki, kama kweli wewe Mwenyezi Mungu hufananishwi na kitu chochote, haukuzaa wala hukuzaliwa, huyu mja wako uliompa pumzi, huyu mja wako uliompa mamlaka, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako. Wakina Firauni walikujaribu, si HARMONIZE. Walikuwepo watu kabla ya HARMONIZE. Firauni alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mwenyezi Mungu.
Bwana horigani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni mwendelezo kwa kile ambacho tumekianza kuhusiana na taarifa ama kauli ambayo aliweza kuizungumza msanii wa Bongo Flava HARMONIZE ama rais wa Konde Gang. Taarifa ama kauli ambayo alikuwa amezungumza kwamba kwa mtazamo wake anahisi ama anaona ya kwamba Mungu ana ufanano kuwa kwamba ni mwanamke. Yapo mengi ambayo yamezungumzwa, kuna mashehe mengi wengi wamezungumza kuhusiana na vile ambavyo wao wanaamini uhalali ama batili ya ile kauli ambayo HARMONIZE ameizungumza. Lakini kunako YouTube channel ya Nyundo TV tayari tumeshafanya mahojiano na mashehe wawili. Wa kwanza alikuwa ni imamu kutoka kwenye msikiti wa Nuri ambao unapatikana maeneo ya Mbuyuni Azimio, Sheikh Kaiswali. Yeye amezungumza kile ambacho wanakifahamu kuhusiana na dini inavyosema juu ya kauli ambayo HARMONIZE amezungumza. Sambamba na hivyo, tumeweza kuzungumza na shehe mmoja kutokea maeneo ya Mbagala anaitwa Yusuf Diwani, na yeye amezungumza ama amekazia madhubuti kabisa kuhusiana na kile kitu ambacho HARMONIZE amekizungumza. Lakini muda huu nipo maeneo ya Mbagala nazungumza na Sheikh Sharif Firdausi, mmoja kati ya mashehe ambao wanafanya vizuri sana kwa siku za hivi karibuni. Kama wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka utakuwa unamfahamu huyu shehe. Nimefunga safari kutoka nilipotoka mpaka maeneo ya Mbagala kuweza kuzungumza naye, kupata mtazamo wake, maoni yake, vile ambavyo dini anaifahamu na vile ambavyo HARMONIZE amezungumza, yeye mtazamo wake ni upi. Tunazungumza naye kuhusiana na jambo hili, na kama kuna mambo mengine ambayo Sheikh Sharifu atahitaji atujuze kuhusiana na kauli ya HARMONIZE, bila shaka anakwenda kutujuza. Sheikh Sharifu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Sharifu, kwa kauli ambayo msanii wa Bongo Flava HARMONIZE amezungumza, binafsi ningetamani nifahamu, kwa mara ya kwanza unaisikia ile kauli, wewe ulijisikiaje?
Taban, kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka rahma za ziada zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni ndugu yenu Maalim Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Leo ni fursa nzuri kabisa ya kuweza kukutana nanyi ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na nichukue fursa hii kuwaombea wale ambao wametatazika na maradhi, wako masarini, wengine wako majumbani. Mwenyezi Mungu awaponye kwa ukubwa wake na utukufu wake. Swali zuri kabisa. HARMONIZE huyu bwana, subhanallah. Mimi juzi nimefikia pahala nikasema asitwe tena HARMONIZE, Ibilisi HARMONIZE. Yani hata huyo Ibilisi ana uafadhali. HARMONIZE kwa kauli aliyoitoa nimesikiliza kwenye mtandao na nimeona na nishasema na nitaendelea kusema. Hii tunasema huu ni mwezi wake HARMONIZE. Huu ni mwezi au hizi ndio wiki zake. Kila jukwaa, kila pahala ninaposimama kusema lazima nimsema HARMONIZE. Na huyu namsema kwa hili kosa alilolifanya, kosa la kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. Uchunguzi aliyoufanya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama mwanamke, hili ni kosa kubwa sana. Ukisikia kosa la jinai, kosa ambalo leti kungelikuwa tu katika dora ya Kiislamu, huyu ilibidi akatwe shingo.
Ilibidi akatwe shingo.
Akatwe shingo HARMONIZE. Kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke, subhanallah. Kwanza hizi si mila zetu na desturi za Watanzania. Watanzania sisi tumelelewa kiimani, Waislamu na wasiokuwa ni Waislamu tumelelewa kiimani. Hii haijawahi kutokea. Yani huyu ni kituko. Yani huyu ni kituko kwanza katika taifa letu. Yani kuachilia mbali kuwa usema kwamba amewakosea Uislamu, huyu ameikosea jamii.
Achia mbali kwamba amesema Qur'ani kwa sababu Harmonize ni Muislamu, jina lake ni la Kiislamu na sikia kwamba ni Rajab, na jina si kana kwamba mtu akiitwa Rajab Shaabani ndo amekuwa Muislamu. No, na Mwenyezi Mungu aangalii majina. Unawezekana ukaitwa Abubakar ukawa ni mlanguluwe mkubwa, mtu akaitwa John akawa si mlanguluwe. Kwa hiyo jina haimfanyi kwamba mtu ndo dini. Jina la mtu si dini, tuelewane vizuri. Kwa hiyo Harmonize huyu amewakosea Waislamu na ameukosea Uislamu kwa sababu ana nembo ya Kiislamu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, Harmonize ameikosea jamii wa Tanzania alivyotulea baba yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hatukulelewa hivi ati kwamba ifikie pahala Mtanzania usimame kabisa ushute hapo kwamba namna unavyoona changamoto anazozipitia, namna anavyobeba mimba miezi 9 mwanamke ni kama Allah, makosa makubwa. Arshi, mbingu ya Allah inatetemeka na litampata la kumpata huyo Harmonize.
Litampata la kumpata.
Litampata la kumpata Harmonize, wallahi wa billahi. Na leo niseme tutatoa wiki mbili. Tutatoa wiki mbili kwa Harmonize. Tunasema hatutishi wala hatupigi mkwala. Maana kuna baadhi ya watu mtandaoni nimewaona, baadhi ya mashehe, baadhi ya wachungaji ya watumishi wanamtetea Harmonize kwamba alilolifanya, alilolisema. Sisi je, tuna uhakika gani tumeingia kwenye nafsi yake tukajua kwamba kweli Harmonize alikusudia kusema hivyo? Leo nimemtizama mchungaji mmoja, sitomtaja jina, anasema, nimetizama YouTube, anasema wanaomsema Harmonize na nyie mpo katika makosa. Bimaana gani? Anaitetea hoja ya Harmonize na anayatetea maneno ya Harmonize. Na hiyo hiyo vile limeona YouTube ati ya Harmonize anaomba radhi kwa kile alichokifanya. Ile si radhi na wala ule sio msamaha, bali yale maneno yake namna nilivyosikiliza, mtu fasaha anaelewa Kiswahili atajua kwamba yale maneno ni ya kuendelea kutetea, kuyatetea yale maneno yake aliyosema kwamba Mwenyezi Mungu ni kama mwanamke. Harmonize, ujasiri huu umeupata wapi ya Habiballah, ya Rasulullah? Hewe Harmonize, huelewi kwamba hiyo pumzi aliyokupa yupo anaitwa Allah. Huyo Harmonize aliyokupa fursa ya kupumua, fursa ya kuyafanya unayoyafanya Harmonize, wewe hujui kwamba huyu ana dhamana kubwa sana kwako wewe Allah. Leo huyu unamkosea adabu, unasema kwamba Allah ni kama mwanamke. Ni maneno makali yananiumiza. Hata angelisema nani katika dunia hii, katika nchi hii, hata angelisema nani neno hili, wallahi tunakula naye sahani moja.
Sheikh Sharifu, kawaida ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na mwanamke, tungetarajia labda angeongea mtu ambaye sio Muislamu ama mtu ambaye hana dini. Lakini unaposikia kauli mtu ambaye anaitwa Rajabu, kwa kawaida unaweza kusema ni Muislamu, anazungumza hii kauli, hii ina tafsiri nini kwa nini Waislamu?
Na nisaishe tena vizuri sana. Na mimi bwana, uzuri wangu kwanza ninapenda maswali. Kwa sababu swali likiulizwa kama hujui, kule kusema sijui pia ni jibu. Tuelewane uzuri. Kwa hiyo ikiwa swala nalimudu kuweza kujibu, wallahi huwa napenda sana, kwa sababu hapa tunaelimisha jamii na pia tunawaweka kizazi chetu kijacho, ili hata wakija wajue kwamba haifai, yani ni marufuku. Hebu hata kama unatafuta contact, unatafuta viewers, sawa. Bona wewe Harmonize na kujibu na sherehesha kwanza. Bona wewe Harmonize kipindi cha nyuma wewe ulikuwa ukibadilisha wanawake kama nguo. Kuna shekhe yote aliwahi kusema? Na wale wanawake wanaokuacha baadaye wanaenda pembeni wanasema kwamba walikuwa wanatafuta contact. Sawa, tafuta kiki kwa wanawake, tafuta kiki hata ukivua nguo ukawa wazi, vyovyote utakavyofanya, lakini usije ukatafuta kiki na msanii yoyote au mtu yoyote asije akatafuta contact, asije akatafuta umaarufu, asije kutafuta jina ati kwa kumkashifu Allah, kwa kumtukana Mwenyezi Mungu, hata kwa kujaribu, hata ukifanya maigizo, fanya maigizo yako, Mala usije ukaleta joking katika Qur'an al-Karim, katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, maandiko mazuri, maandiko matakatifu ya Qur'an al-Karim, ukayafanyia maskhala au ukafanya maskhala kwa huyo Mtume Muhammad. Huyu sikafanya mzaha kwa Allah, hata angelifanya mzaha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tungekula naye sahani moja. Na niwaambie ndugu zangu, jina sio dini. Narejea, sijakosea, narejea na niko timamu. Maana mtu mwingine bana, mashaka wengine wanasema dini, jina sio dini. Inawezekana ukawa Joni na au ukawa Abdallah au ukawa Rajab, kwamba huo ndio Uislamu jina. No. Wangapi tunawajua wako na majina ya Kiislamu wanafanya vitendo ambavyo sio vya Kiislamu? Wangapi tunawajua, tena tunawajua kabisa. Mfano ni huyo Harmonize, jina lake la Kiislamu. Sikana kwamba Harmonize kuwa yeye Muislamu ametamka neno hili ima kwa kujijua au kwa kutojijua au kwa kitu alichokilenga anajua yeye. No, hatukusudii kusema hivyo. Ila hata kama angelisema mpagani asiyokuwa na dini, tungekula naye sahani moja.
Sheikh Sharifu, nikupe hongera kwanza, umekuwa ni miongoni mwa mashehe ambao wa mwanzoni kabisa kukemea mara baada ya jambo hili kutokea, na nimejaribu kufuatilia baadhi ya mashehe vile ambavyo wameongea na komenti nyingi, watu kama vile wanawalaumu mashehe. Mmekuwa ni watu ambao mnasema kwa hiki ambacho Harmonize amekifanya, wengine wanasema asilimu, wengine wanasema akifa asizikwe, wengine wanasema huyu ni kafiri. Wao wanasema kama mnamhukumu. Pointi yao wanasema kwamba kazi yenu ni kumuonya, kumwambia hiki alichofanya amekosea, anatakiwa afanye hivi, lakini ninyi mnamhukumu, mnaingilia kazi ya Mungu. Kauli kama hii kiasi gani inakuumiza?
Da, kwanza mimi niseme nyie mnaosema, nishasema awali nukta za nyuma huku, huyu Harmonize, subhanallah, kwani huyu Harmonize ni nani ndugu zangu? Ujue vipo vitu vya kufanya. Naona watu wanafanya fanya mambo, wanaona kwamba watu sisi hatuoni, tunaona. Na kuko uwezekano hatusifu wala hatujitambi kwamba tuna uwezo kadhaa, no. Ila vipo vitu vya kufanya. Kila siku najiuliza, who is Harmonize? Harmonize, who are you? Nini maana ya kuonywa? Ukionywa basi onyeka. Yani ukipewa nasaha kubali kunasihika. Harmonize, hiki ulichokifanya, mimi nilitaraji kwa maneno ya mashehe watumishi wanayosema juu ya Harmonize, Harmonize atasimama. Jamani ndugu zangu, niliteleza, naomba radhi, mnisamehe Waislamu wa Tanzania, mnisamehe ya Rabbi, na mimi unisamehe. Nilitaraji, lakini hakufanya hivyo. Na nyie mnaona kwamba sisi watumishi wa Mungu masheke tunakosea kumlingania Harmonize. Hebu nyie leteni maneno sasa ya kumtetea Harmonize, na yoyote atakayemtetea Harmonize naye tunakula naye sahani moja. Na dua linakuja, dua la moto, Ahlal Badri inakuja, Ahlal Badri, dua ya Ahlal Badri ya Harmonize. Na hivi ninavyosema, Harmonize hatafanya show sehemu yoyote, hatopiga, hatosimama jukwaa lolote. Kampeni zinakuja, hatosimama jukwaa lolote. Wallahi wabillahi watallahi wataufiki, kama kweli wewe Mwenyezi Mungu hufananishwi na kitu chochote, haukuzaa wala hukuzaliwa, huyu mja wako uliompa pumzi, huyu mja wako uliompa mamlaka, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, nakuomba kwa uwezo wako. Wakina Firauni walikujaribu, si Harmonize. Walikuwepo watu kabla ya Harmonize. Firauni alisema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mwenyezi Mungu. Firauni hakumfananisha Mwenyezi Mungu, ila yeye Firauni katika vitabu Firauni alijiita Mwenyezi Mungu. Nini kilimtokea Firauni? Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, adhabu zake Mwenyezi Mungu zinatisha. Mwenyezi Mungu atakuja kukupa mtihani, na Allah utakaposimama pahala popote kupiga jukwaa, malakal mauti akachukua roho yako ya Harmonize. Harmonize popote utakaposimama kupiga show, Allah utie shoti mdomo wako akuoneshe ujabari. Ukinywa maji, maji yageuke kuwa ni ya moto, yaunguze utumbo, ya kukatekate. Na isije ukusimama Ya aina yoyote kwako wewe Harmonize, haraka sana Harmonize, tunakwambia wiki mbili hizi, usipofanya swala la kuomba toba, usipofanya swala la kuomba msamaha, Harmonize, wallahi wa billahi, wewe utageuka kuwa paka.
Atageuka kuwa paka.
Paka, paka, hatukutishi. Mimi ni Sheikh Sharif. I know, najua namna ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Na zipo vitu ndugu yangu, ndugu zangu, vipo vitu vya kufanya. Vipo vitu vya tumbia Mwenyezi Mungu, huyu mja wako anapotosha watu, huyu anatakuja kuharibu jamii. Ya Rabbi, mtie stroke. Mungu anakutia stroke. Usije ukajua kwamba wote waliokuwa na maradhi ya stroke, walioparalizi, ukafikiri Mungu ndio kataka wao hivyo. Kuna vitu vya kufanya wewe Harmonize, hatukutishi wallahi, utapatwa na kitu kizito. Harmonize utaacha kusikika Harmonize. Masheke wamesema kwamba, baadhi ya masheke wamesema kwamba akifa asizikwe Kiislam na Uislamu. Nyie masheke msisubiri kufa, yani kuanzia hivi leo Harmonize atengwe kwanza katika huduma zote za kimsingi. Atafute mto wake wa kuchota maji, atafute duka lake la kufanya maemezi, atafute supermarket yake ya kuemea, atafute sheli yake ya kuweka mafuta, atafute sehemu yoyote, atafute, yani atengwe katika huduma zote. Hakuna kuitwa katika majukwaa, hakuna kualikwa kwenye sherehe, hakuna kualikwa. Sisi tunakualikaje wewe kama nani? Sababu sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Huyo Mungu wetu ndio kashatukanwa, alafu tunakualika kuja kufanya nini? Kwa hiyo masheke ambao mnaendelea kusema, na kupeni moyo, endeleeni kusema. Na watumishi mnaendelea kusema, endeleeni kusema. Na nyie ambao mnaona sisi tunakosea kumsema Harmonize, na nyie kitu kizito kinakuja, na nyie tutakula na nyie sahani moja. Acheni uchawa usiokuwa na maana. Maana wengine hawa wanaokuja kumtetea Harmonize wanataka 200 200, 300 300 za Harmonize. Mtakufa vibaya nyie. Mwenyezi Mungu achezewi. Na adhabu ya Allah, tizama lecture ya Allah. Adhabu ya Allah ikija, aliyokuwemo na asiyokuwemo, sote tunakwenda na maji. Ndio maana tunasema, tuseme vipi? Haya mimi nayasema na sina ugomvi mimi na Harmonize. Na Harmonize mimi hawezi kunipa chochote. Hawezi kunipa pepo wala hawezi kunipa moto Harmonize.
Mashehe, kama muna kwenda mbali sana, lengo ni nini kwa haya yote ambayo mashehe kila kukicha nazungumza?
Lengo Harmonize arudi. Kwa nini wewe Harmonize? Rudi. Na wengine wanasema labda tunasema haya, labda kuna kitu tunakusudia kwa. Tunakusudia kheri wewe Harmonize. Adhabu za Mwenyezi Mungu hamna mwenye kuziweza. Mafuriko yaoni katika mataifa ya wenzetu, katika mikoa huoni mafuriko haya. Mwenyezi Mungu atushe adhabu yake. Nani atake? Na hapa Mwenyezi Mungu atelemshe mvua ya mawe. Hizi mvua zinazonyesha unaona ni raha, mvua inanyesha kuanzia asubuhi mpaka usiku. Maana maisha yetu ya wengine sisi hatuli mpaka tutoke. Itakuwaje ya Habiballah? Kiyama kinasimama, mashaka hatujasema Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza. Hatuendi mbali wala sisi kutafuta contact. Harmonize wewe mambo yako ni mengi sana. Harmonize habari nyingi sana, wanawake unaoachana nao siri wanatoa. Wewe Harmonize, kwa nini usirudi kwa Allah? Una nini wewe? Kwa nini usiseme kwamba mimi nimekosea, baada ya kuomba radhi, tena radhi hadharani, kwa sababu haya maneno uliyosema hadharani katika mtandao. Baada ya hapo kaa kitako ulie na Allah. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni Ghafur, si Ghafuru tu, ni Arrahim, ni mwenye huruma juu ya waja wake. Wapo watu waliofanya mazito zaidi yako wewe, lakini walipotubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah kawaridhia na Allah kawataja ndani ya Qur'anu Al-Karim. Uko wapi Harmonize? Uko wapi ndugu yangu? Uko wapi kaka yangu? Kwa nini usitubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Umekosa kitu cha kutafuta contact, kitu cha kutafuta wewe uweze kuwa maarufu. Mbona ndugu yangu ulikuwa unakubalika? Hakuna mtu asiyejua kwamba mziki ni haram. Mziki ni haram, hata kuchora tattoo kule ni haram. Tushawahi kusema wewe kile sakata lako na Diamond lile, mbona watu walikuhurumia ulipokuwa ukijielezea changamoto, mpaka watu nasikia watu lile jina la Konde Boy alipewa na watu kwa kuona juhudi zake anazozifanya wewe Harmonize.
Umetokea katika familia ya kimaskini, watu wanakubeba, wanajua huyu ni Mtanzania mwenzetu. Mbona ulikuwa unaelekea vizuri maskini Harmonize ndugu yangu? Umekwamishwa na nini? Umepewa sumu gani na wanawake? Umepewa limbwata gani? Au basi aje tumfanyie dua. Lakini bwana, mimi sirudi nyuma. Hata aje nani? Wiki mbili. Wiki mbili, kwa sababu walikuwepo watu ambao wameanza kuja wanataka kufuata katika njia anazoelekea Harmonize au ambazo ashaingia. Hata kwa majina yao tunawajua. Example, Mzee Yusuf. Tunataja. Wao si walifanya mabaya hadharani na sisi tunawataja. Yuko wapi Mzee Yusuf? Unamsikia? Kimya. Tunalia na Allah. Na clip itakayokuja utaona kabisa nina chotezo changu hapa, nina mbuzi yangu, nina mbuzi wangu hapo, nina watoto wangu mayatima pale, nina mashehe zaidi ya 50 pale, tuna Qur'ani, tutasoma suratu Yasini mara 100, tutasoma suratu Radi mara 50, tutasoma suratul Ikhlas mara 100. Baada ya hapo tutamkabidhi Mwenyezi Mungu, tutamchinja yule mbuzi, maana ni alal-Badri, kisomo kizito hiki.
Lengo nini?
Lengo Harmonize Mwenyezi Mungu ampe mtihani wa kumpa hapa duniani uwe ni mfano kwa watu wengine, kama alivyomfanya Firauni alipozikwa pale katika ardhi ya Misri. Mpaka leo hii Firauni yupo, awe ni kama makumbusho, ili wasije kuja watu wengine kuja kumchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Harmonize, wallahi wa billahi, mimi Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadiri, mimi hapa, mimi ndiyo mume wa wachawi. Wale wachawi wote unawajua, mimi wao ndo mimi. Nina vitu vya
Tunafahamu kwamba sisi ni binadamu. Kama binadamu kuna muda lazima tuwe na kitu kinaitwa utu. Mengi ambayo yanaongelewa kama ni makali. Huoni kama kuna haja ya kuweza kusoma dua Mwenyezi Mungu aweze kumpa wepesi Harmonize kibidi aombe radhi mwenyewe? Mbona kama tunazidi kumtia kwenye moto?
Hapana. Huyu bwana ni kibri. Dawa ya kibri ni kibri. Yaani mtu kama ni kibri, basi una hivyo hivyo kibri. Yes, kibri bana. Kwa sababu mali, unapokuwa na mali, mali huwa zina desturi ya kumtia mtu kibri. Mali. Waswahili husema pata pesa tujue tabia yako. Kuna watu tulikuwa tunaswali nao misikitini, baada ya kuzipata hawaonekani misikitini. Tulikuwa tunakaa nao katika vijiwe vya kahawa, baada ya kuzipata hawapo. Pata pesa tujue tabia yako.
Sawa, tumalize labda kwa Harmonize na kwa wasanii wengine ambao huenda wakaja kufanya mambo kama ya Harmonize. Kauli yako ni ipi?
Ha, msisubutu. Kauli yangu, msisubutu. Wasanii nyie ni kioo cha jamii kama mnavyoitwa. Kuna wasanii wanafanya vizuri. Kuna wasanii, mimi wasanii nawapenda. Wasanii nawapenda lakini nawachukia. Wangapi hapa mimi nawafanyia dua? Wengi sana, mastaa wakubwa, wasanii wengi, sijisifu. Wasanii wengi sana wafanyia dua. Tunataka wasanii kioo cha jamii, jina mlilopewa kioo cha jamii kweli. Sikiliza miziki ya zamani na sasa. Kila mmoja ni msanii, kila mmoja ni msanii. Huu usanii nini? Msanii anaimba vizuri. Kama kuna msanii mmoja aliimba ile kifo, kifo, kifo hakina huruma. Hebu sikiliza yale mashairi yake. Na mziki sio haramu ukiwa una mashairi mazuri. Na ili litafutiwe muda lizungumziwe. Mziki, uharamu wa mziki uko vipi? Unapatikana vipi ili mziki uwe ni haramu? Uharamu ukoje vipi? Na ili mziki usiwe ni haramu inabidi uwe vipi? Hiyo ni mada muhimu, lazima tutafutane tuweze kuelezea watu wafahamu. Harmonize kama Harmonize na wasanii nyote, nimshukuru pia bwana mmoja anaitwa Mwijaku, ndio alikuwa anafanya naye. Yule bwana alikuwa anafika hatua anashuka. Oh. Lakini pia baada yake bwana Mwijaku, nampenda yule bwana. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri kijana yule. Nimemwona pia ameenda umra. Wallahi Mwenyezi Mungu aikubali ibada yake. Yaani anawaza sana akhira wallahi. Pesa ya kwenda umra ni nyingi sana Sheikh. Unaweza kununua gari hata ya ST. Lakini amesema bora mimi niende nikamdhuru Bwana Mtume Muhammad. Salama, ni kuonesha kwamba huyo mtu ana shauku na akhira yake, ana shauku ya kukutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amemridhia radhiyata Mardhia, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemridhia. Wito wangu nyie wasanii, ni vipenzi wetu sana wasanii, ndugu zangu, hizo mali, pesa, ustaa aliyokupa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Huyo sasa aliyokupa hivyo, ipo siku utakuja kukutana naye. Kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti, uwe nani, whatever you are. Ndio maana siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia malakal mauti, nani aliyobakia siku ya leo? Malakal mauti atasema nimebaki mimi na malaika wenzangu Jibril, Mikail na Israfil, wamebaki malaika wenzangu. Mungu atasema kachukue roho zao na uchukue roho yangu. Alafu kisha Mwenyezi Mungu atauliza limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani siku ya leo? Ufalme utakuwa ni wa kwake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msanii yoyote yule ambaye anatamani kuja kufanya haya aliyoyafanya HARMONIZE, utakuja kufa kifo kibaya. Kama ulikuwa na mpango huo, acha. Na wale ambao watu ambao mnaona HARMONIZE amefanya vizuri, HARMONIZE kafanya vibaya, na sisi upo uwezekano wa kumsamea HARMONIZE. Hata dua ya Al-Badri niliyoitangaza leo tarehe 17 kumfanyia, tukaghairisha kuifanya endapo HARMONIZE haraka sana atakapojishusha akavaa mavazi ya stara, sio kutuvalia sketi mini sketi, alafu akajisnapu akasema mimi sikusudia kusema hivyo kwa sababu hakuna kitabu kinachosema hivyo. Hapana, wewe HARMONIZE, hata hizo njoo bwana utoe kwamba mimi nimekosea, halafu uone kama sitaongea na wewe. Tutashirikiana na wewe na dua tutakuombea, na mimi nitakushika kichwa, maana kila ninayemshika kichwa basi Mwenyezi Mungu anafungua mambo yake. Tena mimi nitaweka mafuta, nitakufuata mpaka popote ulipo, nitakushika kichwa, nitakuombea kwa Mwenyezi Mungu akusamehe kwa toba ulioifanya. Acha kabisa, acha kabisa ndugu zangu, yatakuja kujua makubwa. Na ndugu zangu, tuendelee kusema, tuendelee kusema.
Sharifu, mimi nakushukuru sana kwa time yako.
Asante sana.